Mwenyekiti, hongereni sana kwanza kwa kufanya jambo kama hili.
Asante sana, asante sana.
Ni nini sasa kimekupelekea mpaka umeamua kwamba mchezo huu ufanywe hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, lakini ukatoa ruksa ya mashabiki kuingia bure, yani kwamba umeshawalipia waingie?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusherekea miaka 47 toka kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Wengine sisi CCM ni kaka yetu, maana tuko nyuma kidogo ya toka kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, lakini wengine Chama cha Mapinduzi ni baba yao kutokana na umri wa chama chetu kilivyo. Ni chama kikongwe, ni chama chenye historia kubwa ya ukombozi barani Afrika. Lakini nirudi katika swali lako, haya yaliyopelekea leo yote haya ni maagizo ya chama chetu, kwa maana halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba chama hiki kwa ukubwa wake na kwa ukongwe wake, chama chenye historia kama nilivyosema ukombozi barani Afrika, lakini chama kilichoisaidia nchi yetu toka pale tulipopata uhuru, kwa maana wazazi wa chama hiki wa TANU na SP, lakini toka tumepata uhuru mpaka sasa tumeona nchi yetu ambavyo hatua kubwa ya kimaendeleo imepiga. Sasa hatuwezi kusherekea sherehe za chama hiki kuzifanya kwa udogo, lazima tuzifanye kwa ukubwa. Kwa hiyo haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu, kuhakikisha kwamba tunafanya sherehe hizi kwa ukubwa wake katika miji yetu mbalimbali katika nchi yetu, lakini na sisi watu wa mkoa wa Tanga tukaona tufanye makubwa zaidi kama ambavyo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu ambao ametuelekeza.
Mwenyekiti, labda sasa tutegemee ushindani wa namna gani kwenye timu hizi mbili ambao ni mahasimu, Coastal Union na African Sports?
Kwanza sipendi kutumia neno mahasimu. Ujue mahasimu ni neno ambalo limegatuliwa kutokana na lugha ya Kiarabu, kwa maana ni watu wenye kuhasimiana, watu wenye kugombana. Sasa mchezo wa mpira miguu au mchezo mwingine wowote si mchezo wa kugombana. Tuseme tutumie neno zuri la watani wa jadi. Lakini watu wakumbuka Mariam, na watu ambao wenye umri wangu na zaidi ya mimi, mnakumbuka kwamba mchezo wa mpira wa miguu, unapozungumza mchezo wa mpira wa miguu katika nchi yetu, huwezi kuitoa Tanga katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu. Tulishuhudia Coastal Union na African Sports zikitoa ubingwa wa ligi kuu katika nchi hii. Kwa hiyo ni vilabu vikubwa, ndio maana unaona kwamba Coastal Union baada ya kuwa ilishuka daraja kipindi cha nyuma, lakini tukapambana kama wanatanga kwa umoja wetu, tukairudisha timu hii katika ligi kuu, na sasa tumeanza kupambana ili African Sports nao sasa nao warudi katika ligi kuu. Kwa ukubwa wa vilabu hivi, ndio maana tukasema kwamba kunogesha sherehe za Chama cha Mapinduzi kwenye kutimiza miaka 47, lazima watani wa jadi hawa waweze kukutana, lakini kuoneshana nani zaidi. Na hatujaanza mwaka huu, tulianza toka mwaka jana, ambapo mwaka jana Coastal Union waliweza kuibuka mshindi. Sasa hatujui mchezo wa leo kwa sababu kila timu imejipanga vizuri.
Labda mwenyekiti, tupitishe kidogo walau kwa dakika moja kitu ambapo vimefanyika katika miaka hii 47, shughuli ambazo zimefanyika hapa Tanga na leo mmeenda kuhitimisha Lushoto.
Kiukweli, unapotaka kuhesabu mema ya CCM ambayo imeifanywa kutokana na serikali zake kwa awamu tofauti, toka awamu ya kwanza wa hayati baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kipindi cha Mzee Mwinyi, na kipindi cha Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli na sasa Daktari Samia Suluhu Hassan. Huwezi kwa kweli kuyahesabu kwa sababu ni mengi sana kimaendeleo.
Lakini tumeona mmefanya usafi na nini kwa hapa Tanga.
Tulishuhudia kwanza nikija katika swali lako la msingi kabisa kwamba nini CCM imefanya. Imefanya mambo mengi sana. Wewe ukiangalia tu nchi hii barabara za lami ulikuwa unahesabu ni kilomita chache sana. Lakini toka sasa tumejitawala na kuongoza nchi hii, tumeshuhudia tumebakisha mikoa michache sana kuunganisha mkoa na mkoa katika barabara za lami. Lakini tumeshafika mbali zaidi kuunganisha wilaya na wilaya nyingine kwa kiwango cha lami. Lakini katika huduma za jamii kwa maana elimu, afya na maji, wewe unashuhudia kwamba sisi kwa miaka ya nyuma wakati tulipokuwa wadogo tunasoma shuleni, wazazi wetu walitulipia ada kwa ajili ya sisi tuweze kusoma. Lakini hata sisi tulipopata watoto wetu Tuliweza kulipa ada kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma, lakini kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama hiki kikaelekeza serikali sasa tufute ada. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefuta ada kwa watoto wetu, ambao sisi watu wa mkoa wa Tanga katika swala zima la ada, Mheshimiwa Rais anatupa bilioni 1 na milioni 300 kila mwezi kutusaidia ada za watoto wetu. Lau ingekuwa hatupi bilioni 1 na milioni 300, tafsiri yake ni kwamba ndugu yangu wa Kilindi, ndugu yangu wa Handeni, ndugu yangu wa Mkinga, Lushoto, Pangani na maeneo mengine katika mkoa wetu alipaswa kila mwezi kuichangia bilioni 1 na milioni 300 ada ya mtoto wake. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuitekeleza ilani ya chama chetu akasema naifuta ada. Nini maana kufuta ada? Si kana kwamba fedha zile hazihitajiki. Kwa sababu unaposema ada maana yake fedha zile zinachangia baadhi ya huduma shuleni. Sasa leo unaposema muondoa ada, maana yake zile huduma hazihitajiki tena. Si kweli. Huduma zinahitajika na bado zinahitaji fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatupa fedha hizo yeye sasa. Ndio.